Shingo afu joto linampanda, yani anatoka jasho akikasirika. Sasa kwa sababu yeye kaumbwa kwa joto hilo la moto, wewe ukishaona hivyo kaa chini au tawadha au kunywa maji au mlaani au swali rakaa mbili. Ukitawadha inaondoka ile habari yake. Wako watu wawili kana yatasabani, wanatukanana wewe, mpaka mmoja hata audajuhu nini ili shipa la shingo likamtoka hivi. Mtume asema lau qala, lau angesema a'udhu billahi minashaitani rajim la dhahaba ma yajidu. Katika Bulughul Marami imeeleza hadithi hii. Yule mtu ambia Mtume anakuambia acha kutukana na yule, lau ungesema a'udhu billahi, yule shetani angeondoka mara moja. Lakini shetani mjanja. Kuna mtu usiku, kuna mtu zamani alikuwa akinisifia. Ngoja nimkumbushe kisa hichi. Na huyu alikuwa jirani yake Sheikh Qatani, lakini simtaji. Alikuwa anambia, da bwana Sheikh, mke wangu mcha Mungu kweli kweli. Mcha Mungu mke wangu, mwambia ya wallah. Alokuambia wanawake wanasifiwaga nani? Ambia tukigombana mke wangu ambia ngoja nikachukue udhu nsali rakaa mbili, shetani tumtie maji. Basi tukigombana kidogo, Allahu akbar. Sasa siku hiyo ucha Mungu umeisha. Siku hiyo sijui kumetokea nini, yule mke kaghadhibika kisawasawa, ile hasira imemtawala. Akamwambia sasa, mke wangu kachukue udhu uswali, tumlani shetani. Ambia shetani utakuwa wewe, wewe ndio shetani. Nimlani shetani gani? Shetani si wewe hapa. Akakataa kuchukua udhu, na muda mchache tu kampiga mme wake na mwiko wa kichwa, mdomo umeenda upande. Nikamwambia shemeji, kwa nini na wewe siku zote rakaa mbili unasali kumlaani shetani? Ambia shetani mwenyewe ndio huyu, nitamwachaje? Nimemshambulia. Akasema da shekhe, nilikuwa najua mke wangu mcha. Binadamu ndio tulivyo. Siku hiyo hiyo kumbe sio mcha Mungu wala nini. Binadamu ndio walivyo. Walikuwepo madai, walinganiaji wawili markazi. Sasa mmoja akaleta tabu, anamletea mwenzie tabu. Sasa akamwambia shekhe, usipandishe sauti hapa ni msikitini. Napandisha, kwani vipi? Tulikuwa markazi. Sasa yule mwingine watu wakamwambia shekhe, mlaanini shetani. Akaanza a'udhu billahi minashaitani rajim. Mwenzie atukana, wewe a'udhu billahi minashaitani rajim. Yule bwana akabadilisha mada, mimi shetani, mimi shetani, mimi shetani nakwambia. Kila a'udhu, unaona ananiita shetani, unaona, unaona. Kamlani shetani, lakini akamwingia mwilini akamkongota sawa sawa. Akamwambia shekhe, simwambia tukimlani shetani. Nikamwambia shetani wako wa sampuli mbili. Kuna yule shetani wa kijini, hivyo ulivyosema tu hayupo. Lakini ile shetani la kibinadamu, yani unasema na lipo hapo hapo, ili kuepukana nalo, ili aliondokagi na audhu, ili kujiepusha naye. Sasa ilikuwa uepushe naye vipi? Asukutu salamu, itakiwa ukae kimya, lakini na wewe unatia irabu sana. Unaona umekatwa keleb sasa. Ndiye shekhe, nimeelewa. Yani hivyo sasa, kanatil jinni kabla al-insani, walikuwepo majini kabla ya wanadamu sisi, bialfai ama, kwa miaka 2000 wametutangulia ndugu zetu majini kuishi hapa duniani. Lakini majini unavyowaona akili zao ndogo sana. Wanasema jini wa miaka 100 akili zao ni kama mtoto mdogo wa miaka 5 wa kibinadamu. Hawana akili nyingi sana. Kwa hiyo wana vituko, ni kama wanyama. Japokuwa majini wana sifa za kibinadamu, wanaoa, wanazaa, wanakula, wanalala, vitu kama hivyo. Wana matamanio, wanafanya starehe. Kasoro tu hatuwaoni. Hasa hawa majini pia wana tabia ya uchu wa madaraka. Wakaanzisha vita wenyewe kwa wenyewe, fasafa kudima, wakaanza kufanya sifa kudima, wakaanza kumwaga damu, wakaanza kuuana, kupigana wenyewe kwa wenyewe. Fabaatha Allahu ilaihim jundan minal malaika, malaika wana nguvu kuliko majini.
Mwenyezi Mungu akateremsha jeshi, makomando wa kimalaika, fadharaduhum min jazailil bihar au buhur, wakawafukuzia mpaka katika zile fuo, katika zile fukwe za bahari. Majini hii kusema anakaa kwenye mibuyu, majini kwao hasa ni baharini jamanini. Wakati huo tukumbuke viumbe vya dunia nzima shekhe viko 50,000. Sehemu ya maji ni kubwa zaidi kuliko sehemu ya nini? Ya nchi kavu. Kwa hiyo ndani ya maji peke yake kuna viumbe 32,000. Huku nchi kavu kuna viumbe 18,000. Ukijumlisha utapata 50,000. Na huko kwa bahari kuache hivi hivi. Yaani baharini kuna viumbe tungeoneshwa usingepata we, usingepanda dau au meli uvuke uende Zanzibar, usingethubutu.
Allahu akbar.
Allah anatisha. Yaani ndani ya bahari kuna kiumbe kinachomoza mwaka mzima, hata ile nusu yake bado haijatoka. Ungeona ungevuka wewe. Baharini kuna viumbe hatari sana. Na ufikiri jahannama itakuwa wapi siku ya kiyama? Hiyo hiyo bahari. Kama ushai kwenda kule Sarenda zile, ile ndio moto wa kiyama. Wa idhal biharu fujirat. Mle mna oksijeni itatolewa. Kuna mimea hii kama mimea ikiota, kuna sehemu za uke za mmea unaitwa ovule. Kutoka kwenye stigma inaunda, inavuta carbon dioxide afu inatoa oxygen ambao zile pua zake zinaitwa stomata. Darasa la 4 tu, sio sema jamaa anatisha darasa la 4. Kama wewe ulikuwa unajificha kwenye mkahawa kivyako. Sasa ile mimea inatoa oxygen na sisi tunazitumia zile oxygen na sisi tunatoa carbon dioxide. Sasa carbon dioxide ikichanganyikana na oxygen, ubaridi unakuwa, moto unaendelea. Lakini ikitolewa ile oxygen, ikibakia carbon dioxide, petroli imesingiziwa. Ndio maana ili moto uzime hautakii kupata oxygen, utakiwa ukose hewa. Hewa ndio inawasha moto. Wale watu ambao tunafanya hijama za moto, ile moto unauwasha labda na spiriti na pembe, ukifunika pale mtu haungui. Unatengeneza gesi na unavuta na unazima ule moto. Moto unahitaji hewa. Usije ukajidanganya mtu kaungua. Unaona hizi petroli, hasa zile petroli za zamani, mtu akiungua, yani hata aende baharini ajitose, kwa sababu mle mna carbon dioxide, ule moto mnaona umepoa. Akiibuka tu anainuka, unaanza kuwaka upya. Ndio maana mtu anayeungua na moto kitaaluma hautakiwi umwagie maji, inatakiwa umfunike na shuka. Ngumu kidogo kuelewa, lakini ukija kwa hijama huko ndio utaelewa. Yaani mtu ukimziba na shuka asipate hewa, ndio moto unazima dakika moja. Ndio maana kuna haya mafire extinguisher haya. Ile ni poda ile, sio maji yale. Ni poda zile zinazohimili moto. Sasa Allah akitoa kule ndio kunalipuka siku ya Kiyama.
Subhanallah.
Fil bahri ajaibuhu. Wewe kwenye bahari kuna ajabu. Nikupe siri. Pale fil bahri yaltaqiyan ma'u adhb wal milh. Ile aya ukienda Rufiji kule Nyamisati unaishuhudia.
Naiona
Umeiona? Maji chumvi hayakutani na maji tamu. Ule mstari ukiupiga mpaka mwisho, humu katikati unapata lulu nyingi sana, ndio siri za bahari. Unapata mambo mengi sana humu katikati yake. Na ndo maana Nabii Allah Suleiman alikuwa akiwaamrisha majini alayhi salam, alikuwa na majini special, wameelezwa katika sura Swad, wakiitwa kuna Bannaun wa Ghawwas. Kwa hiyo kuna majini waitwa Ghawwasin. Mtu anayeota ndoto za maji maji, haya si majini mahaba, si kila kitu tu jini mahaba. Wengine wanasema sema tu hata hawajui sampuli za majini. Kuna maghawas, na mtu anaota nataka kufa ndani ya maji, vitu kama hivi. Sasa wale ghawas walikuwa ni majini wanapiga mbizi mpaka anaenda kwa bahari. Baharini madini mengi sana yapo. Hata kuna baadhi ya masamaki ukiwapata wana vitu kama hivi. Basi ndo walikuwa wanamletea hizo mali, wanaogelea wanamletea maalmasi ya kila sampuli, si kwenye milima tu peke yake.
Na majini wanamiliki sana hivi vitu. Uko ujinini kumejengeka na mambo ya almasi na lulu na kila kitu. Na majini si kwamba hawaitambui dhahabu, wanaitambua na wanaipa thamani yake na inatumika. Ndio maana yule ifritu min aljinn alivyoambiwa Malkia Balqis, ndege yule Hudhud asema walaha arshun adhim, ana kiti cha enzi kikubwa kina kila lulu na almasi. Alisema nitume mimi, nitakileta na mimi nitakuwa al-amin, qawiyul amin. Mimi nitakuwa kwanza nina nguvu kukibeba, so ni ifrit, lakini aminun, mimi mwaminifu. Kwa nini atangulize neno la uaminifu? Kwa sababu kile kiti kimepambwa na almasi, kwa hiyo siwezi kuiba nikaficha, kwa sababu zinawafaa na wao. Kwani ufikiri majini wezi hamna? Wezi wapo, si ndio chuma ulete au? Wewe hujai kuona mpaka unagombana na mke wako, kila ukiweka 60,000 unakuja kukuta 40,000, 20 hamna. Hata ufunge draw na kabati. Majini wanaiba siku hizi, sijui wanachati na simu, mpaka simu wanaiba majini siku hizi. Majini wezi wapo.
Kwenye simu mpalishe kidogo. Hapo kwenye simu mpalishe kidogo wanavyoiba simu.
Hapa tena kuna binti mmoja zamani kwangu, binti wa Kiarabu, alikuja kufanya ruqya. Yaani yeye kupoteza simu, akinunua asubuhi jioni haioni simu. Akinunua jioni asubuhi washaondoka na mzigo wao jumla. Hata mimi washainiibia, lakini walikuwa wakiniibia vitabu vile vya ruqya. Basi kila siku nanunua mpaka nikasema hapana. Au wanafunzi wangu wanaondoka navyo, nikaa navifungia. Shekhe nikija hamna. Na funguo ninayo mpaka nakitafuta mfukoni, niliweka hapa. Baadaye nikajua kuna jini mwizi. Nikamwekea mitego yangu, ambia wewe kama mwanaume njoo. Mpaka leo hajaniibia tena. Wezi kama nini hao? Wezi, wagomvi. Ufikiri majini sio wagomvi? Wagomvi majini. Waweza ukapita pale tu ukakuta umeguswa pua. Yaani alifanya wagomvi. Wewe hujai kupita sehemu ukaitwa Swaimu? Bwana, mbona kama nimeitwa? Wagomvi wanatumia kitu kinaitwa sihirul hawatif. Chawi wa hewa, unasikia tu unaitwa wewe unazuka tu. Tena unaweza wagomvi anakuja nyumbani kwako, hodi hodi, wewe ukija hamna mtu. Wallahi namwapia Allah. Wagomvi. Yaani mi kila siku nasikia kengele inaita pale kring kring kring. Mpaka nafoka, jamani hamsikii watu. Utamsikia yule mwanangu Uzaifa, baba hamna mtu, nimetoka. Siku moja nikasema nitamjua huyo mtu anayenichezea, nitamjua anachezea kengele, hasa nikiwa mbali. Siku moja nikawa nimejiandaa, basi nikajisikia siku hiyo niko hapa hapa chini, anagongaga niko mbali, nikasikia nikatoka mbio pale nje na bakora, nikakuta wadada pale, nikamwambia watoto wanachezea, ambia hamna mtu ustazi. Nikarudi nyuma. Nikasema tawile, nishakujueni mnaanza Nikaenda kupiga vitu vyangu pale, hawagongi tena. Wangeniungizia kengele. Kiachir, unashuka hamna kitu. Sasa majini nao wagomvi, wezi, wanaiba mpaka wake za watu, majini hao. Tena walivyokuwa hawana dogo, wanatungisha mpaka mimba, majini hao. Yuko binti zamani maskini alizaa na majini. Yeye akipandisha tu analea watoto kazaa, ana watoto 6, mtoto mmoja anaitwa Muktada, mtoto wa kijini. Sasa hawa walivyoanza vurugu wakafukuziwa baharini, mkakae huko baharini. Na ikaelezwa kibaru jini, yule mkubwa wa majini, mfalme wao, wana kiongozi wao, ana kiti chake baharini, au ana koo 2000 au 600. Na faida anazozipata kupitia majini wadogo, wanamletea detail ripoti, bwana fulani tumemwingia kichwani leo, binadamu tumeyapoteza hivi. Kwanza mjue kuna ugomvi endelevu.
Kuna ugomvi wa kikabila kati ya ugomvi wa kibinadamu na kijini. Ile kuondolewa wao hapa, si unajua mtu akiondoshwa kwenye kiti chake cha utawala ukikaa wewe hawezi kukupenda. Basi kwanza kupitia hili mjue hapa ndo tulianza ugomvi kwa sisi kuletwa hapa na viumbe majini. Kwa hiyo wana hasadi hatari, wana hasadi vibaya mno. Ukimkanyaga hakuachi, ukimtemea mate hakuachi, anaweza hata akakubaka, make wana tabia hiyo. Wana tabia hiyo. Kwa hiyo ukiona kitu kama nyoka usiue uwe tu, embu adhini, pengine ni jini hilo. Na ukimuua hawakuachi, lazima walipize kisasi, na wao lazima wafanye mauaji. Wanaua wenyewe, ndio washauana, wanaua. Kwa hiyo majini. Lakini sasa katika ile timua timua majini, sio kwamba samaki mmoja akioza ndio wote. Malaika walipokuja kuwafukuza wakamkuta kuna jini mmoja ismuhu Azazil. Huyo anaitwa Azazil. Huyo Azazil yeye alikutwa anasali na kusujudu, hakushiriki vurugu na vita. Yaani malaika walipomwangalia, huyu anaigiza au akawa amesujudu. Unaiona hii dunia, unaiona wewe kama ni kubwa, basi kila sehemu kaeka uso wake kasujudu. Yaani kila unaposujudu naye kasujudu. Hatari huyu. Wakamuita Aba Sajda, wakasema huyu tusimuache na waovu hao, tukimwacha anaweza akauovu. Wewe bwana, tunaondoka nao na wewe mpaka mbinguni. Mimi kama leo mtu akipelekwa Maka, si unajua masikio anavyo, mimi Maka na kwa Alhaji ule uenda azimu, akazidisha makeke. Wakaondoka wakafika mpaka mbingu ya kwanza, ndio wanaondoka na malaika hivi. Mwenyezi Mungu kila mtu anamchomoa kivyake bwana. Alipofika mbingu ya kwanza akazidi kuonesha mbwembwe za ibada. E bwana, kuliko alivyokuwa huku. Hapo akabadilishwa jina akaitwa Abide, akaitwa Abid. Akaingia mbingu ya pili. Ilipofika mbingu ya pili kazidisha tena makeke, unaona mchezo. Akabadilishwa jina akaitwa Zahide. Akaingia mbingu ya tatu akaonesha makeke, mbingu ya nne. Basi kila mbingu anabadilishwa jina. Ibilisi wanafika kwa Mungu na mgeni. Basi kazi yao ni kuitufu ile arshi ya Mwenyezi Mungu, kuizunguka kwa kuisujudu. Sasa yeye asilia yake si malaika. Malaika wameumbwa kwa nuru, yeye ameumbwa kwa moto. Sasa yale maumbile yake yakawa ana power ya kuabudu zaidi kuliko malaika, yani anawa overtake. Wakiizunguka wakiitufu kama ni mara 100, yeye atapiga mara 150, 200. Umeona mwamba huyo? Ikabidi apate cheo cha uongozi wa kiibada, imamu. Umeona eh? Sasa huu mjadala, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nitaka nimweke kiongozi, na yeye alikuwepo. Na yeye alikuwepo. Ila huku chini kuna ndugu zake anajua ametimuliwa. Hii ndio hasadi ilipoanzia. Yeye ana detail kule chini, ndugu zangu wanaishi baharini, wanaishi wasipokupenda, washaondolewa kwenye mapango yao huko. Kwa hiyo kuna kidudu mtu ataka kuja kukaa tena. Hii issue naye ikamshughulisha na ikamtoka rohoni. Sema ndo mkubwa akasema sasa. Sasa malaika wao wakawa na wivu tu ule wa kimaumbile kwamba pengine huyu akapendwa na Mungu kuliko sisi. Kisha wenyewe wakasema, liyakhluqa Allahu ma yasha, basi aumbe anayemtaka. Lan yakuna khairan mithluna, sidhani kama atakuwa bora kuliko sisi. Lakini huyu jini mwenyewe shughuli, yani wao ni wivu wa toa, si kitu chengine, wanatafuta mapenzi na radhi za Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika Jibril, Gabriel, kalete ardhi, kalete kipande cha udongo ni muumbe. Ardhi ilikataa. Anasema juzi juzi majini wamefanya mabala yao, alafu tena nitoe, mimi sitaki. Akaenda mwingine akakataliwa. Alipoenda Israeli akasema, bwana, nimekuja kuchukua kipande cha udongo. Ambia hujawaona wenzio, wewe utakaaswiwe Mungu wewe. Unajua aliambia nini? Ambia wewe mwenyewe kwa kukataa mkuaswi.
Sasa utake nitachukua, usitake nitachukua. Akachukua. Baadhi wanasema ndio ile kama zilzal la ardhi ile asilia yake, akachukua mwanaume huyu, nakataa wewe. So unajua ukimpokonya mtu kitu chake, unamtisha huku, unamnyang'anya huku, unamnyang'anya huku. Mtume asema qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardh. Sayyidina Adam hakuumbwa na udongo mmoja tukauchota hapa, isipokuwa aliumbwa na system za udongo tofauti. Kuna tin, kuna tini laziba, kuna hamain masnu. Hizi zote ni stage za udongo. Inna khalaqnahum min tinin lazib. Na hii udongo tofauti imesababisha watu pia kuja katika shkalu mutanawia, tabia mbalimbali, rangi mbalimbali, taifa mbalimbali. Lakini wenyewe wanasema alikuwa ni mweusi. Alipoleta ule udongo, bwana udongo wewe umeweza, basi na kuongeza cheo, hata uhai wao utatoa wewe. Sasa wewe utatoa. Akaumbwa Sayyidina Adam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mzee Adam aliumbwa kwa mikono yake miwili Allah. Khalaqallahu Adam biyadaihi. Hatumaanishi Mungu ana mikono miwili, lakini anaongea kwa kadri ya akili zetu, ndio ilitajwa hivyo. Akamuumba. Yani sisi wengine ni neno, ni tone, lakini yeye kapata fadhila. Sasa Mwenyezi Mungu yeye ndo asaniul masnu, kila kilichodesainiwa yeye ndo muasisi. Kitu kitakachoumbwa na mikono yake ufikiri kitakuwaje? Kwa hiyo huyu alikuwa mzuri, usifananishe na binadamu yoyote dunia nzima. Wala usiniambie Nabii Yusuf mzuri. Kwa uzuri atamzidi wapi kumzidi Sayyidina Adam? Na kati yeye ndo asili. Ushai kuona photocopy ikashinda kitu original? Wanasema ile kuumbwa kwake kana timthalan 40 sana. Mwenyezi Mungu akawa amemuumba kama sanamu tu kwa mwendo wa miaka 40. Hana roho, hana chochote. Ila alikuwa anaonekana na tobo kubwa mdomoni mwake mpaka sehemu yake ya makalio yake. Sheikh Hassan, na kuna watu wagomvi. Kiungo cha mwanzo cha Adam kuumbwa tumesema nini? Sheikh Hassan, kiungo cha mwanzo kuumbwa ni nini?
Kiungo cha mwanzo
Ulikisema Singida bwana. Kitaje bwana.
nimesahau kidogo. Subhanallah, nimesahau kidogo.
Sheikh Hassan alituambia kiungo cha mwanzo dhakari yake ndio ilianza kuumbwa. Sheikh Hassan ni hatari sana huyu.
Nimesahau kidogo.
Basi huyu mzee aliumbwa na alikuwa ni mkubwa sana kiumbe huyu. Wasema fitul kana 60 dhira'an wa fi ardhan 40 dhira'an. Alikuwa mrefu mwendo wa mita 60. Leo mzee Adam angekuwa hai hakuna mtu angemuona uso wake. Na angekuwa anakuja kumsalimia Sheikh Omar Muia ungemuumiza mgongo huyu mzee, maana si mchezo. Wasema binadamu wa zamani na sisi kama kondoo na sisimizi. Kama kondoo na sisimizi. Binadamu wa kale walikuwa wakubwa, lakini wanasema binadamu mazala yanqus mundhu dhalika, hajaacha kuwa mdogo mdogo mpaka leo. Ndio unakuta enzi hizo mtoto anayezaliwa mchanga labda ndo kama mie, lakini sasa hivi unaambiwa nina mtoto na pengine nataka kujukuu. Mzee Adam. Sasa wakati wa kuumbwa, ataanni min Allah, upole unatokamana na Allah. Allah hana haraka, hakuwa na roho, hakuwa na chochote. Miaka 40 malaika walikuwa wanazunguka kutizama lile sanamu la mzee Adam, wanashangaa yukoje huyu kiumbe wa vipi huyu? Wanasema na huyu Azazil naye akawa anapita pita. Sasa wenzio wanaangalia tu, wanasema baadhi naye akawa anashikashika embu embu embu, mara mpaka akatia dole lake hapa kwa kitovu, bwana bwana, noma hiyo. Umeona, akawa ameharibu hapa. Lakini alhasil akawakusanya malaika wote, Akawaambia msiwe na wasiwasi kuhusiana na kiumbe huyu, liannani raaituhu ajwafu lan yatamallak, huyu ni kiumbe dhaifu, hawezi kujimiliki, ni kiumbe mdhaifu, na mimi naweza nikacheza na mwili wake ninavyotaka bila yeye mwenyewe kujua. Na kweli Mtume kasema, inna shaitan yajribu majra dam, shetani ana uwezo wa kupiga mbizi katika mishipa yetu ya damu. Shetani ana uwezo wa kumpuliza mmoja wetu makalio yake ndani ya sala. Ikiadhiniwa adhana anakimbia, ukishafunga anarudi, afu anafanya vitu kama hivi. Hadithi ya Mtume inasema, huyu mimi kwa udhaifu aliokuwa nao na kuambieni msiwe na wasiwasi, kama mimi nitaendelea kuwekwa kiongozi la uhulikanna, nitahakikisha huyu mpaka nimmalize, mpaka nimuue, na hakikisha hatobaki salama. Lakini kama atawekwa eti sisi yeye ndo mushirifu wetu tumheshimu, ndo mudiri, la uasiyannahu, mimi nitamwasi, sitojali lawama ya mwenye kulaumu. Yani mambo hayajakolea vizuri, ashadhihirisha chuki, ashadhihirisha hasad. Ndo pale Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, najua yale mnaonidhihirishia na yale mnaonifichia, akikusudia ile hasadi ya mzee Azazil kwa huyu kiumbe. Wanasema baada ya mwaka wa 40 Mwenyezi Mungu akaanza kumpuliza roho huyu baba yetu, na roho inavyoingia mwilini iliingia kidogo kidogo, hata siku ya kuondoka haiondoki tu ba, pia inaondoka kidogo kidogo. Mtu anayekufa jamanini, inaanza kufa miguu, kwa sababu anakuja malaika kuifunga kwenye kidole cha mwisho, anaanza kuitoa roho. Inatolewa na malaika 15, malaika 15, watano wanakuja mpaka magotini, watano wengine wanakuja kukokota mpaka kiunoni, watano wengine wanakuja mpaka mitulinga ya shingo, ndo anakuja malakul mauti mwenyewe kumalizia. Na safari ya shida kidogo, roho ina shida, ni kumwomba Mungu aitoe ukiwa uko salama. Lakini ukishaanza tu kutolewa roho, jicho moja linaona kumbukumbu zako tokea unazaliwa, ili linakuhuzunisha, make unaona naingia gesti pale, nakamata mke si wangu pale, afu roho inatoka. Maiti anakuwa na huzuni ya mambo mengi sana. Na jicho la pili limepiga kamera yake, unaona unakokwenda. Sasa hasa pasiwe pazuri, na unataka useme jamani. Sasa ukisema Mungu anakufunga hapa, unakoroma. Usituachie huzuni na stress sisi. Maana wewe ndio baba yetu, afu useme naenda kuchoma, ufikiri itakuwa tutalia mara ngapi sisi? Lakini kwa sababu hatujui tunapumbazana, inshallah muombe mzee wako dua, muombe babu yako dua, lakini kumbe yupo kwenye kikango huko. Unalia tu ile kukutoka, usilie mengi. Usilie mengi. Ndio maana ukiwa mtu wa imani imani huridhiki, kila saa lazima umtilie mzazi wako dua. Kwamba Lakini ishara ziko, mtu akiwa mwema anaona kwanza yale, alafu la pili anaona anakokwenda, lakini pia innal ladhina qalu rabbuna Allaha thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Ile safari kwa sababu ni nzito, ile unakufa wanakuja jopo la malaika. Malaika anakuambia unaona mambo, unamuona ibilisi live, hujai kumuona, unaona vitu. Alla takhaf, usiogope, yani huko kuko poa sana. Wala tahzan, usihuzunike huko kuna nyumba haijaisha. Maana nabnaul buyuta wanamuta, subhanallah, man la yamut banu wala sakanu. Mke wangu bado hajazaa sijaona, usihuzunike. Kisha wanakupa confidence, nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Wewe ni wasiwasi wako, si duniani tulikuwa tunakusaidia kazi. Malaika tumwachie Mungu, lakini na asilimia mpaka 60 kaenda peponi. Kwanza ni mzee ambaye ni wali, yeye anatembea kwa miguu, mimi kaninunulia gari na mimi sina ukoo naye hata kidogo, eti niende tu nikafanyie hutuba, afu yeye anapanda daladala afu ana sukari. Umeona wapi? Siku anakufa yuko pale mjini hospitalini, drip limewekwa, anamwambia mke wake toa tu, halina kazi, si lishafungwa hilo, lishafungwa, huyu kalifunga, we umuoni?
Alafu yule mzee mguu ulikuwa unamsumbua kila saa, yala yala, mguu unauma. Alafu akiangalia upande huu ananyamaza, anatabasamu. Mke wake akajua anawehuka, mzee, baba vipi? Mguu. Alafu anacheka hivi. Wallahi anacheka, mwisho katoa shahada akafa hapo hapo. Ina maana ile alikuwa akisikia uchungu wa roho huku anapozwa, anaoneshwa. Lakini kuna maiti zinakufa unakuta zimejisaidia. Maiti imekufa kang'ata meno, alafu wewe sema amekufa na tabasamu, kumbe kang'ata meno. Wewe unaona mchezo? Mtu hana sala, hana chochote, useme amekufa na tabasamu. Anaomba arudi, lakini hakurudiki. Hakurudiki. Pazito, alafu anatusubiri. Alafu Mwenyezi Mungu hajatuachia huru jambo la roho bwana, siri yake. Hata hujui unakutwa na nini mpaka unakauka. Yaani roho ndo bidhaa yako, ikitoka tu unanuka. Na ikitoka si kwamba ni amani, mwili ule una majeraha. Hata wale waosha maiti si tushaoshaosha, ukimwagia maiti tumboni unaona kama kuna nguruma, kama baadhi wanasema ile roho wakati wa kuosha yarudi, alafu yalalamika, jamani, shweya shweya, kalili kidogo kidogo. Umo mna maumivu, fihi alam bi khuruji ruhu fihi juruhu, mna majeraha umo kwa kutokwa na roho, sheni kidogo kidogo, roho zingine zinatolewa na minyororo. Sasa mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, roho kidogo, yani roho inaondokaga kidogo kidogo, hata kupooza ni alama ya kuondoka, yani unakufa baadhi ya maradhi. Mimi mara nyingi nimeshuhudia sana watu wanaokufa, lakini mbali ya hivyo pia mimi ni daktari wa tiba za kisuna. Kwa hiyo ukiwa daktari, yani unatibu watu hawa, ima apone ima afe. Kwa hiyo watu taabani mara nyingine unakutanishwa nao. Watu lishawashinda hospitalini, unaitwa shekhe njoo. Ukifika ukishika ule mguu huu wa juzi. Walikuja watu hapa na bajaji, historia yao, shehe tushamaliza Muhimbili, tumeambiwa tuondoke, ndugu yetu anaumwa. Na huyu mtoto ilikuwa ni degedege tu linamshika hivi. Sasa shekhe, hili litakuwa ni shetani. Yule mtu alipokuja, binti maskini, nikamwambia ndio hivyo. Mtoto anaumwa ndio tokea juzi hivi, ana hali mbaya mahututi. Mimi nikapeleka mikono yangu chini tu. Nikapeleka mikono yangu chini, imepoa. Nikagusa moyo unadunda. Nikajua hii safari. Kawekea mkono kichwani, kamsomea somea dua pale. Wakaniambia shekhe, hautupi dua, hautupi dawa. Nikamwambia hii dua inatosha. Shekhe, shingapi? Nikamwambia inshallah majanan, sitoe sadaka. Nilivyowakatalia kutoa sadaka, mama akaanza kulia. Analia. Akaambia sasa unalia nini? Ambia ustazi kakataa kupokea sadaka, kisha mwanangu anakufa huyu. Nikamwambia mama hafi. Hafi huyu mdogo wetu tunamsaidia. Hafi huyu mama. Niambie kweli ustazi, niambie kweli. Nikamwambia mama mzima huyu, wewe nenda. Wakaondoka bana. Usiku ananipigia simu, shehe, binti kafariki. Nikamwambia pole. Ile simu inaingia tunajua tu ananiambia nini. Ni ile kuharakisha tu asifie hapa au asifie kwenye gari. Lakini roho ilihama mdogo mdogo, mdogo mdogo. Na mtu akitaka kufa kwanza anapona ghafla. Alikuwa hali siku hiyo anakula hatari. Hiyo safari. We mtu ameshikwa na kensa na nini? Si unaona hata Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kila akisimama anadondoka anazimia. Watu wamekusanyika msikitini, bwana vipi? Hajaamka bado, watu wanalia tu malio. Vipi? Kazimia kabisa. Wanauliza, hebu mguseni ana hema. Huyo mama Aisha anaposema, hebu mguse huyo mumeo basi tuambie na wewe. Ana hema Mtume. Watu wanalia tu hivi. Ilipofika siku ya 11 mwamba akasimama. Asubuhi mpaka jioni hajazimia. Akatembea na msikiti, akatembea na ukuta wa msikiti mpaka alipofika kwenye dirisha. Maana dirisha lake na msikiti wake ni moja.
Ni moja dirisha lake. Si ndio ile mambo ya itikafu, asema la yudkhila rasahu. Mtume aliingiza kichwa chake, maana itikafu hutakiwi kutoka nje ile ya Ramadhani. Akamwambia Mama Aisha, njoo mchane. Alibaki mwili msikitini. Mama Aisha akaja akawa turajiru anamchana pale pale. Sasa siku ile ya 11 Mtume sasa, maana alikufa siku ya 13 tokea kutoka huko Maka na homa lake la kichwa. Hakuzimia, akasimama akawaona masahaba wafanya dhikri wamekusanyika Muhajirina. Mtume alipowaona akacheka, maana yeye alikuwa akifurahi uso wake unakuwa kama Lailatu Rabia, kama ule mwezi 14. Afu wanasema qalqital, yani utamjua akiwa na furaha. Basi akaanza kucheka Mtume, afu akamuita Saida Aisha, Aisha njoo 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 njoo. Ile njoo huko msikitini hizo kelele, la ilaha illa kapona. Kapona wapi? Njoo njoo, mwangalie Abu Darda, mwangalie Abu Huraira, mwangalie Abdullah bin Rawaha, mwangalie Mus'ab bin Umair, mwangalie. Yani anamwambia kwamba kumbe hata nikiwa naumwa hata nikifa wanaweza bwana kuendeleza dini. Hili linamfurahisha Mtume hatari. Yani ukishika takaza ya dini, hadithi sahihi mbili imo, anapelekewa mpaka kaburini kwake, anafurahi kutwa nzima. Angalia. Yani alikuwa hatuamini kama watoto. Mpaka Sayyidina Abubakar akasimama akamwambia Mama Aisha, alikuwa na mke mwingine nje ya Madina. Akamwambia mama yako hapa katikati sijaenda kumpa zamu kwa sababu ya maradhi ya mumeo. Sasa tunamuona kidogo kasimama, sasa niachie na mimi kidogo niende huko. Akamwambia baba nenda inshallah. Hata Sayyidina Abubakar ametumaini mtume mzima. Anakufa Abubakar yuko nje. Na yeye ndo mzee tegemezi. Hana wasiwasi. Tumeona leo kashinda vizuri. Hii ni dalili ya kuondoka. Dalili ya kuondoka. Basi sahaba wakaanza kuparaganyika. Na mara nyingi mtu mkubwa ikiwa hivyo, watu wanaondoka ili wasimsumbue, kwa sababu pia kuna shida vile vilio vinavyotawala wakati wa kufa vinamsumbua sana maiti. Haitakiwi ulie kupitiliza namna hiyo. Marehemu bibi yangu mimi, huyu ni anko wangu, huyu anaishi Dar es Salaam. Siku anakufa mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo. Kwanza asubuhi yake namuaga kwenda skuli, anaambia hata mimi nataka niende shule zote. Akamwambia sasa wewe mwenyewe huoni hapo ulipo, unaenda shule gani? Akamwambia hata shule aliyokuwepo babu yako huko, babu yangu kashazikwa siku nyingi. Lakini mama zetu sisi waliotuzaa ambao ni mama yao, kila mmoja akanambia nenda kasage hayo mahindi na wewe nenda. Yaani alikuwa hataki mtu abaki pale nyumbani. Tulibaki wajukuu tu. Alikufa kwa mikono ya dada yangu mimi ninayemnyang'anyaziwa. Lakini asubuhi yake yule dada akawa analia kwa sababu aliona ile miguu ya bibi imepoa baridi, ishaanza kunyauka. Mdogo mdogo roho. Na Mungu muombe akurahisishie roho itoke haraka. Unajua kuna mtu alikuwepo akisarifika ni mchawi sana kwenye kijiji cha nyumbani, sikitaji na kihifadhi. Alikwenda kukoroma sakaratul mauti wiki nzima. Watu wana kashakufa, kashakufa. Na kutetea ile shaanza kufungua jicho moja kwanza. Ya wewe sijafa, usipakazie sana. Kisha jicho la pili ana hema. Kesho watu wanaanza kushona sanda, jamani keshavuta. Hebu msikilizieni, baadaye unakuta wewe sijafa, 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 anaamka. Alikuwa mwanga huyo. Roho kutoka kwa vibaya kwa watu wabaya, hili limesemwa ndani ya Qur'ani. Wanaziati gharqaba wanashitati nashta. Roho mpango mwingine. Mzee Adam roho yake ikaja kidogo kidogo we. Ilipofika tumboni njaa, wanasema raa thimarul janna. Akaona sasa matunda ya peponi. Peponi kila tunda lipo. Na hata ya duniani kwa nasi ya Qur'ani yapo. Kumathirun, mapera peponi yapo. Manjun, maembe yapo. Burtukal, machungwa peponi yapo. Tufaha, maepo kama ya sauzi huko yamejaa. Mauzun, hizo ndizi usiseme. Ananasi, sijui ni kila kitu kiko. Wa utubihi mutashabiha, matunda yapo. Alivyoona ile matunda, fashtahaha, akaingiwa na tamaa. Hii ni sifa ya kibinadamu, shahwa. Fatumia ilaiha, akaanza kufanya pupa.
Hapo roho bado miguuni haijafika, yani huku kashapooza bado. Haya, kachukue sasa kama utaenda na miguu hapo. Ndio pale Allah asema khuliqal insan min ajal, binadamu ameumbwa na pupa. Yani kila mtu hapa ana pupa, yani ana tamaa, yani kila mtu ataka mambo yake yote ikiwezekana yawe leo leo. Sasa ukiona anachelewa ndo unajikuta unaiba. Lakini kama inawezekana nipate hela leo leo, nijenge leo leo, nimpate mke tuzae leo leo, na mke wangu tena muhindi nipate mtoto singa leo leo, mfano wake. Yatakuwa wapi hayo? Wenyewe wanasema tamaa ndo inaoleta maendeleo, lakini tamaa tamaa, mauti nyuma. Iwe na kiasi tamaa yako, kuwa na tamaa na kile ambacho ni chako. Basi roho ilivyokamilika mpaka miguuni, fa'atasa, akapiga chafya. Ukimwona mgonjwa anapiga chafya, nenda chukua jembe kalime afi. Lakini ukimwona mgonjwa anapiga kwikwi, anza kupiga mapema, inna lillahi, hiyo safari. Chafya ni alama ya uhai mkubwa sana. Cha, akapiga chafya. Na hadithi ya Mtume, inna Allaha yuhibbu al-utas. Utas, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wanaopiga chafya, japo itaandamana na mafua, lakini Mungu anapenda na anachukia wanaopiga miayo. Na Mtume anasema miayo atathaubu mina shaitan, miayo inatokamana na shetani. Ninavyokuambia maisha yote Mtume hajapiga miayo. Nikwambie kitu utaamini? Nikwambie kitu utaamini? Huu mwezi mzima sijapiga miayo. Tena si mmoja, sijapiga miayo. Na ukiifikiria tu hapo inakuja sasa hivi. Kwa sababu shetani anakujaza hewa tumboni.
Ibilisi.
Kwa hiyo ukishaanza tu Allahu bwana. Tena unamkuta saa nyingine ni mtu ni ustadhi anasomesha, ana hashia kama hii. Basi qala salama. She wewe bwana. Mie yusho hiyo miayo mashetani. Hasa ukiwa umepatwa na stroke. Mtu alokuwa na stroke vile viungo vinajaa afu vinauma. Sasa akipiga miayo kunauma sana. Kwa hiyo anamchezea kila saa, anatiwa miayo ili aumie. Mtu wa stroke anateseka sana. Alikuja mama mmoja ya Kiarabu, ishu yake miayo tu, kwamba shekhe, nipe dawa ya kuzuia miayo, kwa sababu kila saa afu analia hivi. Nikamwambia huyu shetani maluni huyu. Na leo tunamtolesha, tukampiga rukia, miayo ikaisha. Miayo ikaisha. Sasa we kitoto chako kidogo kinajazwa tumbo na shetani, kinapiga miayo, wewe unaanza kuwa mama kuwa mama. Sasa ndo nini hiyo? Mlani ibilisi huyu. Kwa sababu hata wewe ukipiga miayo unachoka choka. Hata wale mtu unamkuta ukitaka kwenda kufanya hutuba, miayo inaingia ili uwe kaslani, mvivu mvivu, vitu vikutoke. Kwa hiyo alivyopiga chafya akaambiwa kul alhamdulillahi yarhamuka rabbuka. Wewe sema alhamdulillah, Mola wako akurehemu. Basi Adam akasema alhamdulillah. Aliposema vile, Mwenyezi Mungu naye kwa ufundi wake akakusanya roho zetu sote. Akaikusanya roho ya Osman Michael pale, ya Sheikh Saimu Gwao pale, ya Sheikh Omar Muhia pale, zote zikaja pale. Kisha akawaambia ambiuni bi asma'i haulai, nitajieni majina ya watu wale, nitajieni vitu hivi. Ikhtilafu nyingi, vilikuwa vitu vya jamadi tu, wengine nasema zilikuwa roho za watoto wa Adam. Nitajieni kama mnajua. Walitaja sasa, hatujui. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wewe una hekima kumleta huyo Adam, sisi hatujui. Akamwambia basi msiendelee sana. Ya Adam, rabbaika wa saidaika, ambihum bi asmaihim, waeleze majina. Akasema ya Rabbi. Maki Saina Adam ni kama watu wa balagha, yani wanakupa hata kile ambacho hujaomba. Kabla sijaanza naanza na wao. Huyu si ndio Jibrili huyu alayhi salam, au sio wewe? Kanjuaje? Ambia ndio binadamu. Yani binadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba ana automatically ya elimu.
Yaani kuna baadhi ya mambo Mungu anamzidishia bila kuingia darasani kwa sababu asilia yake ni elimu. So unaona mtu akiozeshwa mke, kaishi na wema, mridhishe mkeo, fanya hivi na vile. Lakini unamkuta mtu anamudu mkewe tena anakuwa kidume kweli kweli, mpaka yule mke anasema, ah, wallahi mume wangu hakuna mwanaume aliyokuwa matatari kama wewe. Lakini hakuna kungwi alomwambia ukaanze hivi, umalizie hivi, utapiga fatha hapa, afu hapa dua, tashkili itamalizikia hapa. Unakuta automatically tu mambo yenyewe yanajiongeza. Basi kila mmoja anasifiwa hivyo hivyo na mke wake. Hiyo elimu kakupa nani? Allah. Anakujuvisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Allama al-insana ma lam ya'lam. Anamjulisha mwanadamu asoyajua Allah. Adamu akataja vitu vyote vile. Hii sio elimu ndogo hii. Adamu akataja vocha, tena ilivyokuwa matata akataja ya Tigo, ya kifurushi, ya Zantel, ya nini, vyote akataja hivi. Ufikiri hii ni elimu ndogo? Ndio maisha yanaendeshwa kwa asmaul ashya. Maisha yanaendeshwa. Wewe ingekuwa hii elimu ya majina haijaja, leo wafanya biashara maduka wangeuzaje? Ingekuwa tokea asubuhi mpaka jioni unauza kitu kimoja tu. Maana wewe anayekuja kununua sabuni haijui, kwa hiyo mnaanza kutafuta duka zima. Kile kitu kinateleza, kikoje? Kumbe kipo kwenye makabati juu huko. Unataka pini haijulikani, lakini wewe ukiingia tu, bwana unazo vocha? Nazo. Unataka Tigo au Zantel? Yaani anakuuliza majina 20. Amini nirushie kifurushi bwana. Hayo majina sio elimu ndogo. Akawaambia usjudu li Adam. Bwana usiendelee bwana. Tena alivyokuwa ana maarifa mzee Adam, pale pale kaongeza, ya Rabbi, ngoja ngoja. Huyu mwanangu anaitwa Daudi mwana wa Aisha. Mwanangu huyu. Maana alitaja mpaka ule umri. Hadithi ya Mtume. Huyu mbona umempa miaka 60 ya Rabbi? Huyu akija duniani kama kaingia asubuhi jioni anaondoka. Muongezee. Malaika walikuwa siku zote hawajui chochote, wameshangaa tu. Bwana kichwa hiki. Mtu anaweza akasimulia visa hivi, jamaa na kumbukumbu, kichwa kilikuwa hicho, tena sio kichwa, ilikuwa bichwa la mzee Adam. Anasema huyu hapa muongeze, akasema basi. Nimuongeze ngapi? Hata 40 ya Rabbi. Ambia sawa. Basi tutamuongezea 40 iwe 100, lakini kwa sharti hiyo 40 tunakupa wewe babake, yeye ataishi ile ile 60. Anasema pia si neno, mimi si babake bwana. Mimi si babake. Ndio maana ihtiyaji Musa wa Adam. Nabii Musa alipokutana na Nabii Adam alimletea tabu kidogo, ambia mzee umezidisha makeke yako, si ilikuwa tuzaliwe peponi sisi. Ushatutolesha, unaona sasa. Akamwambia njoo kidogo nikueleze, unajua kwa nini bwana? Kuna hekima yake yeye kutolewa huko. Si ile aya ilitangulia, nataka kumleta khalifa. Kwa hiyo kutolewa peponi sio udhalilifu. Kwa sababu matangazo yashatangulia kwamba aje kiongozi. Sasa kama asingetoka peponi angekuwaje kiongozi? Basi akasema jamani, wote msujudieni. Baadhi ya ulamaa wa tarehe wanasema walimsujudia fasajadul malaika kull, wote wakasujudu. Katika sura Araf nafikiri, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Na asili yake ni Adama. Hayo mambo ya tajwidi ya Sheikh Omar Muia hayo. Huko hatuingii huko. Illa iblisa lam yakun minas sajidin.
Allahu akbar.
Sasa wote wamesujudu. Adam anashangaa mmoja tu kasimama kama mlingoti ya sujudu. Mwenyezi Mungu asema ya Iblis, ma manaka alla tasjude. Na sijida hii ilikuwa vipi? Wengine wasema ilikuwa ni ile sijida kama sisi tunavyoswali. Sasa ilikuwa ni amri ya Allah. Wengine wasema ile sijida kama sisi tunavyoswali ile ni special kwa ajili ya Mungu. Ile ilikuwa kama kuinama tu hivi, Bwana heshima yako. Lakini kwa kifupi sijida zilizoruhusiwa kwa viumbe ni hizi. Ziliruhusiwa kipindi hicho afu zimekatazwa. Ya mwanzo ndio hii ya malaika kwa mzee Adam. Ya pili ni ya mzee Yakubu kumsujudia Sayyidina Yusuf pamoja na watoto wake.
Ndio ile tafsiri inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara, ilikuwa usawa raaituhunna li sajidin, lakini kwa sababu ndoto ililenga baadaye watakuja kuwa watu, ikawa raaituhum. Raaituhum, hii ni dhamiri ya vyenye akili. Sasa kwa mbeleni huko huwezi kumuita mzee Yakubu raaituhun, itakuwa raaituhum pamoja na familia yake. Tamam. Au kwa upande wa pili wengine wanasema sawa ya tendo la kusujudu vivyo hivyo. Ibilisi akasema khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Hii ni dharau ya wazi mimi kuambiwa nimsujudie kiumbe huyu. Juzi tu yalikuwa matope, udongo mweusi wa kuvunda, matope haya yanafinyangwa mtoto mdogo huyu. Leo mimi niambiwe nimsujudie? Mimi siwezi. Wewe nitakusujudia. Huyu simsujudii. Malaika walishangaa kweli. Jamaa katakabari huyu. Mwenyezi Mungu akamwambia na kulaani kuanzia sasa. Innaka anta rajim, utapata laana mpaka siku ya kiyama. Akasema kwa sababu ya huyu hasidi wangu, hata Adamu hajafanya. Anasikia hizo hiwar. Ambia sasa andhirni au undhurni, andhirni ila yaumi yub'athun, niweke mpaka kiyama, usiniue. Fabima aghwaitani, vile ulivyonipotoa mimi, angalia nitakavyompoteza huyu jamaa, nitampambia na kizazi chake mbele nyuma kulia, maovu ya kila sampuli. Mungu kumkubalia kutupa mtihani, akamwambia nitakuacha. Lakini mwenyewe asema nitakaoshindwa ni waja wako wenye ikhlasi. Kwa mtu yeyote mwenye ikhlasi, Ibilisi hamuwezi. Mwenyezi Mungu ambia ya Adam, sasa wewe Adam, hebu sogea peponi hapo. Adam akaingia peponi, akaoneshwa neema za Mungu, lakini akaonekana hana raha. Sasa hatujui ni yale mazungumzo ya fujo na vurugu au ni huu upweke. Mwenyezi Mungu mwenyewe akatambua huyu yuko peke yake, akampumzisha kidogo. Hapa kushotoni mwake pakatoka mtu mwenye mbavu nyingi kuliko zake. Mwanaume ana mbavu kama 7, mwanamke kama 10 na hivi. Akaja mtu anafanana na yeye lakini jinsia tofauti. Adamu alikuwa amefunga macho yake. Peponi hakuna kulala, maana kulala ni nisful mauti au ni akhul mauti. Basi ile kuamka nakutana na mwanamke mweupe Mwarabu safi. Akamwambia walima khuliqti, kwa nini umeumbwa wewe? Ambia litaskunu ilayya, wewe huna utulivu, nikukande nikuliwaze. Pale akamwambia ya Adam sukuna anta wa zawjuka aljanna, sasa ishi na huyu lakini kuleni kila kitu, wala taqraba hadhihi shajara. Hapa tutaweka nukta. Naona watu wa jikoni hata hawatuiti. Anasema ishi na mke wako peponi, wakula minha ragadan, kuleni kutokamana na hii bustani ragadan, wallahi maridhawa kabisa. Lakini wala taqraba hadhihi shajara, kuna mti umeguswa, huu mti msiguse. Huu ulikuwa mpera nini huu au mpogopogo? Baadhi wanasema ulikuwa ni mkomamanga, na wengine wanasema ulikuwa ni muepol, wengine wanasema ulikuwa ni mtende, lakini wengi wanasema haujatajwa kwa sababu kutajwa kwake ni elimu ambayo haina faida yoyote. Hayo ukishajua unaongeza nini katika elimu? Au kuto kuujua, wanasema fahuwa jahilu la yadhuru, ni ujinga haudhuru chochote. Tamam. Na kuna faida gani yeye Adam kukatazwa kula ule mti? Hakuna faida yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu ni lile lengo la uhai, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Akishakupa uhai lazima akuonje, akupe majaribio, na majaribio yapo ya kila sampuli. Mwenyezi Mungu katuhalalishia tupu za mbele, tamam. Halafu tupu za nyuma ni dhambi kubwa sana baada ya dhambi ya shirki, lakini kaziweka pale pale karibu, sisi zingewekwa hata mbali huko, yani pale pale kwenye starehe Mungu kaweka mtihani sawa. Ndio hivyo, ili ukitaitihanika tu umefeli. Ukisimama sawa sawa, anasema Mtume, hiyo pepo imezungushiwa ashahawati, vitu ambavyo vinakupa mtihani. Lakini moto umezungushiwa almakarih, vitu vibaya vibaya. Lakini moto bwana umezungushiwa madems, kamar, Pombe, utapeli, utariku swala, yani vile vitu ambavyo nafsi inapenda. Hawa. Lakini pepo ujipinde, uache liwati, si kitu rahisi. Na mara nyingine mpaka watu wa dini wanafeli. Wanafeli sana watu wengi. Na wanawake wanalalamika, wallahi wanalalamika sana wanawake. Shekhe mzima yule, sasa alikosea, nilikuwa najaribu tu kutafuta stata ya nini? Shetani ilo analipambia kuliko chochote kile. Japo wenyewe wasema kuna aliwatu sughra wal kubra. Kuna liwati ndogo na kubwa. Ile kubwa mume kwa mume, ile ndogo mume kwa mke, lakini hakuna nafuu. Yuko sahabia mmoja wa Mtume alimuua mume wake usiku alipomfanyia vitendo hivi, zama za Umar. Umar naye akataka yule mwanamke auawe. Sayyidina Ali asema subiri bwana, usimuue. Akamwambia mama, nenda kamzikeni maiti, siku tatu njoeni. Walipokuja baada ya siku tatu, akasema twende tukafukue kule kaburini. Ile kwenda kufukua maiti hayupo. Sayyidina Ali asema huyu kweli alimfanyia mkewe hivi. Yaani Allah anakukataa kukuweka katika hii ardhi yake, ukifanya vitu hivyo ukafanavyo, anakupeleka kwa watu wa Luti huko. Umejengua mwenyewe katika uumma. Inna atainaka al-kauthara, eti Kauthara ni kisima ambacho Mtume sala sallam siku ya Kiyama atachota maji, atatunywesha kwa mikono yake. Kuna makundi matatu, atatunywesha kwa mikono yake mitukufu matamu na hutosikia kiu milele. Kundi la pili atanywesha kwa upawa. Kundi la tatu atawapa ule upawa wanywe wenyewe. Bwana,
Ya Allah, subhanallah,
sijui mimi nawe kundi gani? Wataanza kugombania, unajua watu ile. Basi ile kugombania wanaingia malaika wanapiga makofi, malaika wana mikono mikubwa, piga makofi mpaka Mtume analia. Kwa nini unalia Muhammad? Mimi napiga watu wangu, wafuasi wangu. Ambia hawa si wafuasi wako, wenyewe wamejitoa. Na mijitu ya Lutu yumo, na mijitu ya Musa humo, kwa vitendo vyao wamejihamisha.
subhanallah,
We sema tu raha ya ng'ombe nundu, sema tu hivyo. Sema tu hivyo. Hao watu wa jikoni nao, haya, shekhe wachungulie bana.
Viazi.
Wachungulie. Sasa wakiwa wanachunguliwa watu wa jikoni, namalizia. Wachungulie. Dakika 20. Ah, basi mimi sina neno, mimi sina neno. Nabii Allahi Adam akaumbiwa mke wake Hawa. Wakaambiwa huu mti msiule. Qur'ani inasemaje? Faazallahuma shaitan. Shaitani akawafanyia zalal, zallat, akawatelezesha. Shetani mbaya. Unajua aliwaambia nini? Nyie, ili tunda tamu kuliko yote, na mkila ili mnaishi milele ya mfi, na mtajua siri nyingi za Mungu. Hatuli. Nyoka mbaya, nyoka ni alama ya uovu, akatumwa embu kula. Basi nyoka anang'ata ng'ata, anajilamba yale matunda yale. Unajua tena Adamu ambia na mke wake, mtu nje mara moja tu afu tunatema wewe. Kachi. Anaanza kula. Ile kula tu Nabii Adam kajihisi yuko uchi na haja imembana.
subhanallah,
Hii ni alama anayeghadhibikiwa na Allah hutembea uchi. Sawa, eh? Alivyojiona na hasira ya Mungu kajikuta uchi. Kwa hiyo ukiwaona watu wanakwenda uchi, wana hasira ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu wanataka uhuru, wanajua hata peponi watu watatembea uchi. Hakuna kutembea uchi. Mungu asema alla tajua fiha wala ta'ra. Peponi hakuna njaa wala hakuna kwenda uchi, kuvaa kwenda mbele. Wanaoenda uchi wanyama. Wanaoenda uchi wanyama, na mnyama hastajabishi wala hatamanishi. Maana hata yule mkorofi anaenda kutembea na wanyama, yeye mwenyewe anajificha. Sasa anajijua yeye mwenyewe ni mkorofi. Basi Nabii Adam aliulizwa na Mola wake, atafarru minni, unanikimbia? Fa aina almafarru, sasa unakimbilia wapi? Maana alikuwa anajificha kwenye miti. Akamwambia, unajua Mwenyezi Mungu umenifanyia hisani, umeniumba, umeniheshimisha, umenipa vyeo juzi, nimesujudiwa na leo umenionya, umenipa na mke nistareheke, alafu nimekukosea ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia, kweli umefanya makosa, ihbitu minha jamia, Sasa nakufukuzeni, tokeni sasa hivi hapa, tokeni, hamna kukaa hapa. Ya Rabbi, tokeni, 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 tokeni. Hebitu minha jamii, nenda. Wakafukuzwa bwana. Akashukia India, mkewe akashukia Jida Maka, na Ibilisi naye huko huko ndo alishushwa. Malaika mmeleta bomu bwana, nenda huko ulikokuwa. Akashukia katika moja ya miji fulani katika mlima fulani Iraq, na kile kidudu mtu nyoka yule kilitimuliwa, asema unzilatil hayya, na nyoka naye alikuwemo, akafukuzwa. Nabii Adamu akaomba toba, Rabbi, sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Kifupi Mwenyezi Mungu alimwambia, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wakaletewa dini na walikutana pale Maka, na mwaka huu inshallah baada ya miezi 6 pengine tukaenda Maka. Nikifika Maka nitatamani kupaona pale alipokutana baba yetu Adamu na mkewe Hawa ummul bashar. Walipokuja huku duniani wakaanza kuishi maisha ya mke na mume, wakawa wanazaa watoto, lakini kila mimba inaomea inapatikana bintun wa ibnun, mtoto wa kike na wa kiume. Ikawa katika mimba 20 akapata watoto 40. Mimba ya mwanzo akaja mtoto anaitwa Qabil na dada yake. Mimba ya pili akaja mtoto anaitwa Habil na dada yake. Wakakuwa hawa, walivyokuwa wakaingia baleghe na wanawake wakavunja ungo, ikabidi Adamu awaozeshe watoto wake kwa tofauti. Habil muoe dada yake Kabil, Kabil muoe dada yake Habil, usimuoe uliotoka naye, na ni dharura japo ni tumbo moja kueneza watu ulimwenguni. Tumekubaliana wanangu? Sasa unatakaje? Hutaki kuoa? Ambia nataka. Ana sautazawaja ukhti, mimi naoa dadangu mwenyewe. Dada yangu mwenyewe mimi ndo naoa. We mtoto wewe, dada yako kabisa, ambia kabisa, yeye ndo unamtaka, uniambii kitu. Kwa nini unamtaka dada yako? Wanasema ile mimba ya mwanzo yule dada alotoka, kanat shabiha li ummiha Hawa umm albashar. Huyu dada wa mwanzo alikuwa mzuri, anafanana na mama Hawa umm albashar. Na mama Hawa kama alivyoeleza Mtume ni ajmalu mraa fil alam, ni mwanamke mzuri duniani, akifuatiwa na mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawa Mungu aliwapa uzuri. Hawa Mungu aliwapa uzuri. Leo kuna mwanamke sipati dhambi naye, ila sikuambii nani, sipati dhambi naye, sikuambii kama ni mke wangu, sawa au ni mdogo wangu, lakini ni mwanamke naruhusiwa kumtizama na kuongea naye chochote, ila sikwambii ni nani. Basi leo nilivyoongea naye video call, basi moyoni nilikuwa nasema inshallah fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Utafikiri ule udongo wa mwisho mwisho kamaliziwa yeye huyu. Sema tulikuwa tumenuniana kidogo, lakini moyoni yanansura, mashallah. Nilimuona mzuri kabla sijaenda Ijumaa, nikasema siangalie sana mwisho ikaja kuwa hutuba ndio hiyo hiyo. Sasa uzuri huu, hebu niambie mama Hawa alikuwaje? Si mchezo. Huyo mke wa Sayyidina Ibrahim japo hakuwa na kitu cha kidunia, alikuwa mzuri hatari. Na wanawake ni kama gari. Hizi gari kuna mtu mwingine anasema, siku mkipata renji, ushawahi kuona mchuma renji? Unajua kwa nini anaisifia? Imerembwa, indicator yake, honi yake, rangi yake. Si unajua kuna rangi za pesa pesa zile, taa zake. Basi na mwanamke Mungu kamremba hivyo hivyo. Kampa viungo 99 vya uzuri, ambao wewe ukiangalia lazima uchanganikiwe. Sasa mwingine Mungu anaviongezea uzuri, unaweza ukaona kidole tu kile ukashangaa, rangi tu, sauti tu ile. Basi Mwenyezi Mungu kajalia neema hizi. Na ndio maana wake zetu wakienda peponi Allah wote atawafanya wazuri. Hakuna mvimba macho huko. Watakuwa wazuri sana. Na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni mzuri, anaunda vitu vizuri. Na kahimiza wale pia watu wale vizuri, mitume wale vizuri. Basi huyu Saida Hawa ni mzuri, huyu mtoto wake alifanana naye, kwa hiyo akawa amechukua uzuri wa mamake, anamshinda dada yake Habili.
Sasa Kabili anasema itakuwaje mwenzangu mumpe mke mrembo, mke mzuri, mimi munipe mvimba macho, mke mbovu? Hicho kibaya ale mwenyewe, mimi dada yangu. Msiniambie ambie hayo mambo yenu hayo sitaki. Mzee Adam akamwambia hadhihi haramun alaika ya akhi. Hii sheria hii. Basi kama hutaki kunisikiliza mimi, sikiliza amri ya Mungu, qaddim qurbanan ila Allah. Ukisoma katika suratu Maida, Allah amewasimulia, anamwambia Mtume, watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar fatuqubila min Habil walam yutaqabbal min al-Qabil. Soma habari za watoto wa Adam, Habil na Qabil, walipopeleka qurbana sadaka kwa Mungu, ikakubaliwa ya mmoja, ya pili ikasusiwa. Kwa kifupi, kuweka kituo, wanasema kana Qabil sahibu mazraa. Kaka mtu Qabil alikuwa mkulima, akachukua matunda yalooza yana vijongoo, maharage yaloharibika, alikuwa bakhili mkavu. Akasema Mungu hana neno, utoe zote kwa ajili yake kwa sababu gani? Akachukua vitu vibaya. Lakini huyu Habil alikuwa na tabia kama za babake Adam. Akatafuta hurufu mbaham, kondoo mnono, kwa sababu yeye alikuwa mfugaji. Wakazichukua zile sadaka, wakaenda usiku India hiyo, wakaenda kuziweka katika mlima fulani fulani, wakawa wanasubiri. Ukaja moto hewani, ukanyakua kondoo, meambia utajua huko huko, ukaondoka kondoo. Mazao yakasusiwa, yakapigwa na upepo pale pale. Brother akakasirika, akaambia inaonekana Mungu na babako wewe wanakupendelea we mtoto. La aktulannaka, wallahi nakuua. Na ndio watu wa mwanzo wasema awwalu ma'asiyatin au awwalu dhanbin waqa'a fi sama. Hii ndio dhambi ya mwanzo, kiburi, kwa sababu ya uzuri wa mwanamke ndio inaanza, takuua. Yule mdogo mtu akasema hata hawanipendelei, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiban. Mungu ni mzuri, hapokei isipokuwa vizuri. Nimetoa kwa ucha Mungu, wewe hukutoa kwa ikhlasi, unampa Mungu vitu vibovu. Na kama utanyosha mkono wako litaktulani, ili unipige mimi, mimi sinyoshi nikupige. Kwanza nikikupiga na kuua sasa hivi. Wanasema kana Habil ashaddu min Qabil. Huyu mdogo mtu alikuwa na nguvu kuliko kaka mtu. Alikuwa na nguvu kuliko kaka mtu. Tamam. Na inatokea. Ila nataka wewe ubebe madhambi yangu na madhambi yako, fatakuna min ashabi nar. Akamwambia nitakuua kweli. Basi akawa anamvizia mdogo wake. Mdogo wake kaenda kuchunga, usingizi umemchukua, kalala chini ya fungo ya mti, kaja na bonge la jiwe, akampiga nalo likapasua kichwa chake. Kaua pale pale jamaa. Mzee Adam kaenda zake kwenye ibada zake usiku za hija. Alirudi alilia huyo. Alilia huyo, kilio si cha kawaida. Sasa alivyomuua ndugu yake ili amuoe yule binti mrembo, je, alimuoa? Ijumaa ijayo Sheikh Abdallah atatukumbusha hapa, tutaendelea nayo hapo bifadhillah subhana. La mwisho, dawa ya vidonda vya tumbo, na wewe usija kuuliwa na mawe bure, uitumie hii dawa ya vidonda. Lakini pia kuna dawa ya bawasiri, ni dawa nzuri sana. Lakini kuna dawa ya presha moyo, hii inasaidia. Lakini kuna ile karoti poli kwa sababu ya sukari, hii nayo pia ipo. Inshallah khairi, kizihitaji dawa hizi na zingine zitapatikana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.